Unanifahamu mimi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Uliwahi nitajia jina lako?
Nilikuwa nakusikiliza kwenye redio.
Ulikuwa unasikiliza kwenye redio.
Ndio.
Sasa Mungu amekuleta hapa, anataka kukusaidia.
Amen.
Maana nilikuwa hapa niko nasikia tu Judith, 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 Judith. Lakini huyu Judith kwenye ulimwengu wa kiroho hatakiwi kuolewa wala kukaa na mwanaume kwa amani. Ndio maana mwanaume amekuacha. Unaishi na mwanaume?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa watoto wawili unatoa wapi?
Nimewatoa huko kwa mwanaume.
Eh. Umetoa kwa huyo mwanaume.
Ndio.
Aishi na mwanaume lakini watoto wawili ametoa kwa mwanaume. Wachawi hawataki akae kwenye ndoa. Sawa? Leo Yesu ameamua kukusaidia. Umeelewa?
Ndio.
Kuna mtu amekufunga ili kwamba usiwahi kuishi na mwanamke na mwanaume yeyote, na leo Mungu anataka kukomboa maisha yako.
Amen.
Unanisikia?
Ndio.
So unamfahamu mtu anaitwa Elifas?
Ndio.
Ni nani?
Mume wangu.
Sasa watu wa Arusha hawajui Kiswahili. Ni mume wako tena?
Ndio niliishi naye tukawa tumeachana.
So sema sasa alikuwa mume wangu. Sasa sema ndio mume wako. Mume wako na mlisha achana. Eh? Ilikuwa 2012 au 2000 na ngapi?
Ilikuwa 2017.
2017.
Ndio.
Mwezi wa ngapi?
Ilikuwa mwezi wa 9.
Sababu ya kuachana?
Sijajua sababu, zilikuwa nyingi sababu.
Sasa ngoja nikupe habari kamili.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Habari kamili ni hii. Mwaka 2012 mwezi wa pili tarehe 9 ilikuwa kuna mtu ambaye ulikutana naye, na wakati ulikutana na huyo mtu ni mwanamke tu wa kawaida, alikusalimia tu akasema, mwanangu umependeza. 2012 tarehe 9. Na huyo mtu akasema, mwanangu umependeza. Wakati alikwambia umependeza, wewe ulijiangalia, lakini ulikuwa umevaa tu vibaya vibaya tu, hata hujielewi, lakini yeye alikwambia umependeza. Huyu mama alikamata nyota ya ndoa tangu hiyo siku, ilikuwa tarehe 9 mwezi wa pili 2012. Baada ya kukamata nyota yako ya ndoa, akaaga, akaweka maagano kwamba ni marufuku kuishi na ndoa, lakini akakupatia mwanaume wa kipepo, na huyu mwanaume anakujaga na wewe kwenye ndoto. Unakumbuka ukiota ndoto unafanya mapenzi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Na hii ndoto haijaanza sasa, hata ulipokuwa unaishi na mume wako kuna wakati uko ndoto unafanya mapenzi.
Ni kweli.
So aliyevunja hiyo ndoa ni huyo mwanaume anayelala na wewe kwenye ndoto. Unanielewa?
Ndio.
Sasa leo Mungu anataka tumpatie talaka huyo mwanaume. Unanisikia?
Ndio.
Na ndio maana hivi niko naongea na wewe, si unaona? Niseme sasa. Lakini niseme tu maana sio tatizo kubwa na kuna watu wengine itawasaidia. Sawa?
Ndio.
Huyu mwanaume wa kimashetani ameweka agano sehemu zako za siri. Na baada ya kuweka hilo agano ndani ya sehemu zako za siri, sehemu zako za siri zinawasha.
Ni kweli.
Umetumia dawa za aina zote, hakuna dawa inakusaidia. Kila siku sehemu za siri zinawasha.
Ni kweli.
Sasa leo Mungu anataka tufute hiyo mtandao. Hiyo kuwashwa sehemu za siri ni agano kwamba huwezi kukaa na mwanaume mwingine wa kawaida. Hata huyo aliyekuzalisha hao watoto alikuwa na nguvu sana. Maana yake tu aliishi kwa nguvu kubwa sana na wewe. Unanielewa vizuri? Ndio maana vitimbwili nyumbani vilikuwa haviishi. Ugomvi kila siku. Mara anarudi mkali, mara saa zingine anarudi wewe mwenyewe ni mkali. Saa zingine ukianza ongea unyamazi. Unakumbuka?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ni uongo ama ukweli?
Ukweli.
Sasa ulitegemea mwanaume anaweza kuvumilia mpaka saa ngapi? Avumilie vya mashetani, avumilie vyako. Sio tu ni majaribu makubwa. Inua mikono miwili juu vizuri. Ewe jini, umekaa kwenye viuno vyake na unaharibu sehemu zake za siri na kuchoma na moto sahihi. Na kupa talaka. Huyo sio mke wako. Nakupa talaka. Unajua unaona nini? Unaona watoto 12 wa kijini, wa kimajini wanamzunguka.
Wale watoto 12 tunakamata sita wa kwanza, sawa? Moja, mbili, tatu, fyeka, fyeka tena, fyeka tena, fyeka tena. Haya, kundi la pili, sita wa pili, kamata, fyeka, kamata, fyeka, kata, kata, sema talaka, sema talaka, sema talaka, sema tena, sema tena, mara ya mwisho. Haya, hiyo pete naing'oa kwenye kidole, naing'oa kwenye kidole, hiyo pete ya ndoa ya kichawi naitoa saa hii. Acha kidole chake. Haya, haya, acha vidole, achia kwa jina la Yesu. Huyo mwanaume anajificha anakaa kwenye kizazi. Ewe chini, haya, toka, acha kizazi. Moja, mbili, tatu, mwisho. Huna ruhusa kukaa kwenye kizazi chake tena. Damu ya Yesu inamtetea. Maisha yake yote yatakuwa ni ya amani na hatateseka tena, na kila mtu aseme amen. Chini ya kitovu, bonyeza kwa nguvu. Mwanzoni ulikuwa unasikiaje ukibonyeza hivyo?
Nilikuwa nasikia inauma.
Sasa hivi eh?
Haiumi. Haiumi.
Mwili wako unausikiaje?
Nasikia vizuri.
Mwepesi, mzito?
Mwepesi.
Tangu leo umekombolewa na hiyo jini imepewa talaka.